Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuamsha leo salama na kutupa nguvu ya kuja hapa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyounganisha nguvu ya wananchi kufanya kazi kwa pamoja. Kulikuwa na shida kubwa sana kwa wafanyabiashara Kariakoo, lakini alitumia kila jitihada za diplomasia kuhakikisha wafanyabiashara wa Kariakoo, wa maana wakubwa maduka na wale wadogo, wote ni watoto wake, na watoto wakigombana wanakwenda kwa mama. Kwa hiyo mama amewaweka sawa, ameweka kitako, na sasa kuna maelewano makubwa sana. Pili, niwapongeze wafanyabiashara wa Kariakoo kwa kuona maono makubwa sana ya kulipa kodi kwenye taifa. Leo kila mfanyabiashara anashabikia kulipa kodi, na ukilipa kodi unajenga nchi yako. Ukilipa kodi mama anakujengea barabara, ukilipa kodi mama anakujengea hospitali, ukilipa kodi mama anajenga SGR. Kwa hiyo kodi ni muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Hongereni sana mwenyekiti wa Kariakoo, mwenyekiti wa Kariakoo, chama chako cha Raha Taa pale, kwa kweli mmeonyesha mfano mzuri sana kuungana na Mheshimiwa Rais. Lakini jambo kubwa mmelifanya kuweka eneo maalum la wafanyabiashara machinga, na wao waweze kushiriki kwenye festival hii ya Kariakoo, na wao wajipatie riziki zao na waanze kuzoea mahusiano kwa umoja, ndio nguvu ya taifa letu. Wasishawishike na vishawishi vibaya vya uongo vitavyoletewa ili kugombana na serikali. Ukiwa na amani, serikali ina amani, na serikali ikiwa amani, mfanya biashara mwananchi, mnafanya shughuli zenu kwa mujibu wa katiba ya taifa letu. Nchi ni huru, kila mtu ana uhuru wa kuabudu, ana uhuru wa kufanya lile analotaka kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa mimi napongeza, nimepita kwenye mabanda mengi sana, nimefurahi sana kuona umoja, passion, spirit ya maduka ya Kariakoo kufanya biashara kwa pamoja, lakini kupromote. Lakini nimpongeze NMB ambaye ndio main sponsor kwa kugharamia zoezi kama hili, na wao wameona umuhimu wa kushiriki kuunga mkono jitihada za Rais katika kuleta muungano wa pamoja kati ya wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Kwa kweli tunawapongeza sana vyombo vya habari. Bila nyinyi mambo hayaendi. Bila vyombo vya habari taarifa haziwafikii wananchi, sio kila mtu anaona. Na nyinyi mpango huu lazima uigwe na maeneo mengine, kuwe na Temeke Festival, kuwe na Sinza Festival, kuwe na Meatu Festival, kuwe na mambo mengi. Kwa hiyo baada ya maneno haya nawashukuru sana, nawapa hongera sana na nawashawishi wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuja hapa Mnazi Mmoja, kuja kutembelea mabanda na kununua vitu kwa bei ya chini. Gharama zimeshushwa mpaka kwa 50%. Kwa hiyo Clouds na vyombo vingine, hongereni sana, tuwatakie kila la heri.
Mheshimiwa, samahani na nyongeza, swali la nyongeza. Kuna taasisi za kiserikali ambazo zina mahusiano ya karibu sana na hiki ambacho kinaendelea hapa, labda ulikuwa unawashauri nini kwa Kariakoo Festival ijayo ama hata hivi sasa?
Kuna taasisi za serikali FCC tumeshapiga simu kuambia waje. Taasisi ya TBS tutapiga simu sasa hivi waje. Watu wa TRA wako hapa, watu wa NHF wanaweza kuja vile wakatoa elimu kwa kulipa kodi. Kuingia kwenye bima ya afya, hutakiwi kutaka bima wakati unaumwa. Huo sio utaratibu wa bima. Bima unatakiwa uingie ukiwa mzima, uwachangie wale wenzio. Maana bima ni kuchangiana, kuchangiana wote, kusaidia na hasa familia zetu ambazo zina za chini ziweze kupata matibabu bila shida. Sasa nimepewa namba hapa ya mkurugenzi wa TBS, nataka nimpigie mbele yenu msikie. Mkurugenzi,
Naam,
habari za kazi?
salama.
Mimi naitwa Zungu, mbunge Ilala.
Ah, shikamoo mheshimiwa.
Uko live, watu wanakusikia hapa, nchi nzima inakusikia.
Mlipewa taarifa mje katika Kariakoo Festival hapa Mnazi Moja, mnazo taarifa hizo?
Kariakoo Festival.
Mlipewa barua rasmi na rasi.
Sina hakika hapa nilipo, naomba nilifuatilie nikurejee mheshimiwa.
Hebu lifuatilie, sababu hii festival iko mpaka Jumamosi na kuna products nyingi za wajasiriamali ambazo ni nzuri ambazo hazina TBS. Kwa hiyo ni eneo zuri la kuja hapa kutoa elimu ili bidhaa ambazo tutakula Tanzania ziwe safi na salama.
Ni sahihi mheshimiwa.
Nikuombe uje ufanye haraka mje leo, wewe, FCC, BRELA. Hili ndio eneo la kukaa na watu ili muwape elimu na kupunguza zoezi la kukamata kamata bila kuwa na elimu. Nikuombe sana dada yangu fanye hivyo.
Ndio mheshimiwa, tunalitekeleza mara moja.
Basi asante sana.
Shukrani.
Sawa jamani. Haya ndio maelekezo ya Mama Samia. Sana. Taasisi zake zifanye kazi za wananchi, sio kukaa maofisini. Tutoke nje, tukae na watu, tujue shida za watu. Kwa vile huyu ni mtifu, ameelewa jukumu lake, lakini nyinyi ndio tunawapongeza kwa kufanya hii shughuli. Tunawapongeza sana sana, mmeonyesha umoja. Na NMB najua nataka kunipa fulana na kwa anishika shika. Sasa unipe mbili, mimi na mwenyekiti.
Lakini wangekupa kwa picha maalum, wakupe kwa picha maalum, tupate picha pia za watoa huduma wa hapa.
Lete na mwenyekiti. Hii hapa imeandikwa Kariakoo Festival.
Rudini nyuma basi watu wapate picha.
Tunakupatia kubwa mheshimiwa, hii kwa ajili ya minajili ya picha, lakini unapata Excel na mwenyekiti wetu Side. Mwenyekiti, hii ndio Kariakoo Festival brand yetu.
Ukitafuta nataka kuji alama alama chekundu kichokozi.
Inaonekana mtengenezaji ni mwananchi mheshimiwa.
Haya basi.
Haya sasa.
Hii ndio kubwa hii.
Hii hapa kubwa, hii hapa ya Side hii. Mwenyekiti anavaa hii kubwa hii.
Na mimi nataka kama hiyo.